Picha hizi zilizonaswa kijiji cha Isele wilaya ya Iringa hivi karibuni bila shaka ndiyo taswira ya kinachoendelea katika maeneo mengi ya vijiji nchini, na wilaya ya Iringa inaona kuwa shughuli hizi za uharibifu wa misitu ni lazima zikome mara moja ili kuokoa viumbe hai wanaoishi chini ya jua. Ndio maana vijiji vikaagizwa kuboresha ama kutunga sheria ndogo za kulinda maliasili za vijiji.
Kwa sababu hiyo, nina imani kabisa sheria hizo, kwa sababu zimetungwa na vijiji vyenyewe, nina imani misitu itapona, uendelevu wa misitu utakuwepo, lakini pia wanyamapori ambao ni wa asili nina imani watakuwepo. Kwa ningeliomba nihamasishe na vijiji vingine vingi ambavyo havijafikiwa na mradi huu, vyenyewe kwa kadiri ya eneo lao walivyo waweze kutunga sheria ndogo, aidha kusimamia misitu au kusimamia ardhi au kusimamia vyanzo vya maji, vyovyote ninavyoona itasaidia sana katika jambo hili.
Vijiji vya Kinyika na Kinyali ni maarufu kwa mapito ya wanyama kutoka Ruaha hadi Mikumi, na kijiji cha Mbweleli ni moja ya vijiji 22 vinavyounda hifadhi ya jamii ya Mbomipa, ambavyo kwa msaada wa timu ya wanasheria wa mazingira LEAT vimejitungia sheria za kusimamia maliasili ya misitu na wanyamapori, na baraza la madiwani wa wilaya ya Iringa kupitisha sheria hizo.
Kwa hiyo tunaamini sheria hizi baada ya kupitishwa sasa zitasaidia sana katika usimamizi na uendelezaji wa maliasili katika vijiji husika.
Lakini pia LEAT hatutaishia tu hapa katika vijiji hivi vitatu. Lengo letu ni kufikia katika vijiji vyote vya mradi. Kwa hiyo mpango wetu wa mwaka ujao ni kufikia vijiji vyote 16 katika wilaya hii, vijiji vya mradi. Na pia tunataka kutoa wito kwa vijiji ambavyo hatukuweza kufikia kutokana na ufinyu wa bajeti zetu kwamba watumie sheria hizi ambazo zimepitishwa kama sample ambayo itawasaidia wao kutunga na kuhakikisha kwamba maliasili zetu zinatumika katika kizazi hiki na kizazi kijacho.
Mwanasheria wa halmashauri ya wilaya hiyo anasema sheria hizo zimeweka adhabu kwa makosa mbalimbali na makosa makubwa sheria hizo zimeacha maamuzi kwa mahakama.
Kwa sababu kulingana na miongozo ya TAMISEMI kijiji hakiwezi kikatunga sheria ndogo ambayo adhabu inazidi shilingi 50,000. Lakini vile vile kuna sheria zingine ambazo tunaweza tukazitumia wakati wa kuwachukulia hatua wale, kama kwa mfano halmashauri imeingilia kati. Kwa mfano tunaweza tukatumia sheria ya uhifadhi wa mazingira na kadhalika na sheria za wanyamapori. Lakini kwa makosa, kwa mfano kwa maana ya wanyama wale ambao hawaruhusiwi kuwindwa, sheria ndogo imeeleza pale kwamba watapelekwa wale watuhumiwa watapelekwa mahakamani ili sheria tu ya wanyamapori ya taifa ichukue mkondo wake.
Hakuna ubishi kwamba ikiwa uharibifu kama huu utaachwa kutamalaki, haitapita miaka mingi kabla ya kila mmoja wetu kuanza kujuta kuzaliwa na kuishi hapa duniani. Mawazo Malembeka, Star TV, Iringa.